African culture, music carries a deeper meaning, and the bearing of the music in Africa is on the brink of extinction. In Africa, music and dance became an integral part of African culture. It shapes the way people interact, celebrate, and relay historical events. The use of drums was the heartbeat and the soul of most African communities. Drums became an intrinsic part of African life for centuries and for countless generations, an ancient instrument used to celebrate all aspects of life. The beats and rhythm of drums hold a deeper, symbolic, and historical significance, and accompanying jingles energizes the dance moves.
Khutsi Bunyolo khwili mirembe, khutsia Irobi khwili mirembe.
Dancers will use symbolic gestures, masks, costumes, body painting, and props to communicate the happenings in the cultural life of a village or community.
Abene ngolongo manga ninzieko, ibulafu mangolongo manga ninzieko.
Drums were the most significant in celebrating ceremonial events, such as rituals like calling up ancestral spirits, cleansing, birth, death, and marriage.
Kuna specific events ambazo isukuti paka lazima ikue. Kuna bullfighting ambayo isukuti inachezwa. Kuna shiremba, shiremba ile naweza pata we are mourning the hero, ama khwamihitsa mpaka lazima isukuti ikue. Kuna harusi, naona
Baluya mwana wanje mulala shibarangwi mumatsi aye.
Among the Luhya community, a Bantu-speaking ethnic group of Kenya, Isikuti remains sacred among the Isukha and Idakho communities.
Alasiri konyene magakhwiri khumunyati.
katika Uluyani kuna tribes mbili tu ambazo zinacheza isukuti. Kuna Waisukha na kuna Idakho. Hizo ndio jamii mbili ambazo zimekubaliwa kucheza isukuti. Hata UNESCO wamethibitisha ya kwamba wale wa kucheza isukuti ni community ya Waisukha na Idakho peke yao.
Johnston Asusi, a director of Isikuti Cultural Dance Group, alleges the word Isikuti was invented by the missionary traders who were traversing Luhya land in search of goodies.
Khurula khale khutse bandu bisukha nende bandu bidakho khwali khwamanya kulangwangwa mwinuyu. Ne khale musungu amanya nalola ma bandu binuyanga ne binuya mukhutsia khumala musungu yamanya nabola it is good. Khulondekhana khutse bisukha nende bidakho khubola baboli it is good, baboli isukuti. Basi nodira mwidakho nende mwisukha bamanya babola isukuti, ne wadira lyarula isukuti khurula khumundu mulabu yali niyitsi muluya lweru.
Omwana yamboleranga ninjererako,
Asusi confirms the art of playing Isikuti among the Isukha and Idakho is hereditary, giving reasons why the two sub-tribes have conserved the endangered art for many centuries.
nitsa khuchenda kalaha lwaninyola shaunya, nitsa khuchenda kalaha lwaninyola shaunya.
Technically, most drums are described as membranophones and consist of a skin Or drum head stretched over the open end of a frame or a shell. The shell is most often constructed from wood.
Kuna mrembe, kuna mng'oma, kuna mkomari. Hizo ndio miti tatu ambazo zinajulikana katika jamii ya Waisukha ambazo zinatengeneza isikuti.
The membrane of the drum in most cases is constructed from the skin of an animal such as zebra, wildebeest, and reptiles such as crocodiles and monitor lizards.
Naweza tumia ngozi ya mbuzi, kuna ngozi ya kondoo, lakini the most ambayo inajulikana kabisa ni ya monitor lizard. Advantage ya hii, hakuna kukausha, inakaushwa na jua. Lakini hizi unapata zimepoa mpaka lazima tena uzikaushe kwa moto.
Mwana yamboleranga ninjererako.
For the Isikuti tribe, the drums are classified in what they call nuclear family.
Hii ngoma kubwa hii ndio isikuti Isata ambaye ndio baba, mama, mutiti, alafu kuna mwana, the son. Hata isikuti wakati tunacheza kuna ile kuelewana na kuna ile kupi kelele tena iko. Ukisikia hii mama akiwa juu, utasikia tena baba ako juu. Haya, ukisikia mtoto ako juu, watagombana na nani? Na baba. Hautapata mtoto anagombana na mama, na utapata mama anagombana na mtoto. So wakielewana, utasikia hizo vitu ziko sawa, na utajua sasa hapo kuna maelewano.
The sound is generated by striking the drum head with hands, a stick, a rubber mallet, or even the bone of the deceased in some communities. On the other hand, the use of horns, a rudimentary device, had a variety of functions in many cultures.
Hii inaitwa imbati kwa lugha ya Kimombo ambayo wanaita horn. Hii huwa inatengenezwa, hii ni pembe, naweza pata ya ng'ombe. Hii ni ngozi ya ng'ombe. Kuna hii kijiti, hii kijiti huwa inapatikana katika fenzi ama katika mto, inaitwa litua. Wakati ilikuwa inapigwa zamani za kale, ilikuwa kuonyesha kwamba kuna jambo fulani mahali fulani. Haswa ikipigwa ilikuwa wananchi waenda wakutanie kwa king ama kuna mkutano. So wakisikia hii ilikuwa inafahamisha kwamba waende wapi, wanaenda kule penye kuna function. Yeah, ilikuwa sign of communication.
During raids and invasion, the horn was used to alert the community of the impending danger.
So hiyo ni sauti ambayo inajulikana kwamba kuna jambo, mpaka tuende tuangalie ni nini inafanyika. Lero kwa sauti ndio bandu berune bere bakori sasa balanga tofauti.
While among the hunters and gatherers communities, the instrument was vital during hunting to signal a catch, scare, or an alert. But for the case of Isikuti dancers, it adds flavor to the synchronized drum beats.
Hivi langua bibia ama the bearing. Hii ni ya kuleta flavor, kuleta roiko kwa hivi vyakula. So bila hii hautajihisi ile muziki iko sawa, kuna kitu ambayo ina miss. Lakini unapoingisha hii unapata mambo iko sawa sawa.
The use of drums in most of the African communities was symbolic, either as an alarm or a call to arms, stirring up emotions for battle and war. They could also inspire passion and excitement during ceremonies. For centuries, the talking drums were a primary source of communication between tribes, used to transmit messages, sometimes across great distances. The Isukuti drums are sacred among the Luhya. Asusi says traditions are followed to the latter. When handling the drums, for instance, women are forbidden from getting anywhere closer to the sacred drums.
Isukuti iko na mila zake. Sio kila mtu atagusa ile isukuti. Kuna wale ambao wanastahili waguse isukuti, haswa wanaume. Aidha yule mwanaume mwenye ameoa ako na nyumba yake, ile isukuti inatoka kwake ikienda kwa function. Na ikiwa unaamini bibi yako si mtu wa kutembea tembea kule nje, atakutolea ile isukuti. Bibi yako si yule mpango wa kando. Unaona? So ikiwa atakutolea isukuti uende nayo penye mnaenda kuna amani. Lakini ikiwa na kisirani kutoka kwa mwanamke, penye mnaenda kuna kisirani. Unaona? So ile isukuti hata wale wanaume ambao wanagusa, kama leo hii tumekutana hapa, haistahili uende ulale nje kwa mambo yako tofauti, umeacha nyumba yako ama umeacha bibi yako, haustahili uguse ile isukuti. Maana ni kitu ambayo ina sense, iko na mila fulani ama spirits fulani za mababu. Unaona, inakataa na unapata mna strain hata kucheza hata kuimba, kila kitu mna strain. Msichana hawezi cheza isukuti. So uzao wangu ni wasichana kwa saa hii. So nikiangalia sioni mtu ambaye anaweza achia, labda itokelezee ndani ya wajomba.
Sibaluya mwana wanje mulala shibera ngwi mumatsi aye.
The sound of drums is harmonized depending on the alignment of the drums. Besides, Shiriri must accompany the instrumental tone.
Wimbo wote ukitokea mimi nacheza, na ni kulingana ni talanta vile mimi nilielewa, juu bila talanta huwezi kucheza hii. Mpaka wimbo unatokea juu, ukifikiri ikinaingia na sasa ndio ukiwaza na hiyo basi inashikana. Juu bila kuwa na talanta huwezi kucheza.
For Wilfred Shikomere, he has played Shiriri for over 20 years. At class 5, he was already a master of Shiriri.
Mwana yamboleranga ninjererako.
Wakati nilipokuwa naanza kujifunza, baba alinipatia kichapo cha kutosha mpaka wakanifukuza hata nyumbani, lakini sikuchoka mpaka ikafanya mwaka mmoja sikusoma, najificha naenda najifunza. Lakini sasa nilipoona nimejifunza nimechua, ikabidi sasa niende shuleni. Kwa shule tukawa na competition za shule. Nilipoenda sasa nikaanza kuchukua, nikaendelea, nikaendelea na nikachua. Kuendelea hivyo nikawa sasa tunaweka compact kwa redio, nami ninafuata tu zile wimbo. Zikiwa gospel naingia, zikiwa hizi reggae naingia, zikiwa sasa ikawa sasa nimekuwa mwenyeji wa hiyo. Na pia sasa kuna wale nimefunza ni walimu, wengine wangali wanafunzi hata kwa secondary schools.
Alia bene yabana basatsa. Mama ye ha. Ha ye ha.
The sound produced comes with the drum size. The bigger the drum, the lower the note, and the more tense in the head, the higher the note.
Yo. Aje ba mwikolo balele yo. Abundu banjenda kanezo belezo.
Wide drums add the bass sounds. As the dancers take stage to showcase the rich talent in this part of Luhyaland, the energy needed here is massive, from the dancers to the drum players.
Batoto wene sauti sam. Zaja wenu musaza sam. Wande bene munore wanga shena. Ayayo aye. Aliya bene yuno boyanzi sam. Ayayo ayayo. Ayayo ayaye. Ah na mirembe. Wayi khwana mirembe. We khwana mirembe. Aluya wo khwana mirembe. Kutsabaluya khwana mirembe. Chisasanga khwana.
Chuio kucheza, hata kucheza hizi vile wenzetu tuwaga tunacheza mpaka ukule. Ukule ushibe, ndio ukienda uchui kule mbele penye unaenda utakutana na nini? Wakikwambia sasa uanze kucheza. Ikiwa ninacheza hata uitishe hata chakula, siwezi nikawacha hii eti nakuja kula. Unajua sasa inatafuta chakula kubwa yenye hata watoto watakula.
Asusi's masculine body depicts wits and energy needed here in executing the skill.
Anyana kunjira ni bara mapara matenda yanje ni shino eh. Aye. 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 Aye yiwa. O kusiebe aye ha kusiebe aye ha ma kusiebe aye yiwa.
As the dancing becomes tighter, the membrane's temperature rises, almost to the boiling point, and the only trick here is to cool it. Even among the women, the root of this dance have sunk in their nerves.
Ene mangolongo manganizieko. Basie bingolongo manganizieko. Ibola bu mangolongo manganizieko.
Dressed in animal skin, the soloist plays a key role here as the spiritual man.
Ingo yiwa. Ingo musalia beru bakwa ingo yiwa. Ima jibulu ya na ba ingo yiwa. Eba yiwa. Eba yiwa.
The Isikuti traditional dance group started 10 years ago, objectively to conserve the fading away Isikuti art and enriching the young generation with the art through training.
Huwa tuna train hata wale watoto wengine, watoto ili ile utamaduni isikufe tu hivyo. Naona ile generation mambo na culture na isikuti isikufe. Lakini as a group saa hii tumeongezeka, we are 45 members.
The Isikuti is a treasured asset among the Luhya community. Their vibrant and rhythmical sounds stirring up emotions and helping to carry on noble traditions, inspiring new generations to keep on a sense of belonging, discovery, and pride.
Yemi yabana basatsa so. Aliya bene yabana basatsa. Abizo ni mubiti yiyiwemu. Aliya bene yabana basatsa so.
Mimi nikizaliwa nilikuwa na train, lakini ile kitu ya damu. So nilijipata napiga isikuti hata shuleni wakati nimekuwa primary school nimekuwa nikicheza isikuti. Hata nimetrain colleges, nimetrain hata primary schools, hata secondary schools nimezitrain.
Yenze nembeza mu miruko chanje chose oyikwa kuhanira mbona. Yenze nembeza mu miruko chanje mwami kwa kuhanira mbona.
Despite myriads of challenges pushing the Idakho heritage of Isikuti to the brink of extinction, the Isikuti Dance Group remain on top of the chart of cultural conservatives.
Ni awards mingi ambazo tumepokea. Tumekuwa na festival kule Malaika Children's Home, tukaibuka washindi. Tumekuwa kwa michezo ya Kenya Music and Cultural Festivals from 2013 mpaka saa hii tumeibuka washindi both county and national.
Isikuti imepeleka vijana mpaka kule nje. Kuna baadhi ya vijana ambao wako hapa 2009 walienda kule Algiers. Kulikuwa na mambo ya utamaduni huko na tukaenda tukaperform kuonyesha utamaduni wetu wa Isukha. The year 2014 mwezi wa 6 mpaka wa 7 kulikuwa na function kule Smithsonian Folklife Festival ambapo ilikuwa Washington DC, USA, ambapo vijana wangu kuna baadhi yao walienda huko. Tukitoka huko mwezi wa 11 the same year 2014 walienda kule Ufaransa, Paris, pale UNESCO. Ni kwa ajili ya utamaduni, kuhifadhi utamaduni wa Isikuti.
Asusi says, apart from the training, the Isikuti needs passion and talent, as it is evident among Waisuha and Idakho sub-tribes of the Luhya. In 2014, the United Nations Agency raised a red flag of urgent need of safeguarding intangible cultural heritage of Isikuti, a traditional dance practiced by Idakho and Isukha community in Western Kenya.
Ibo mwana wanje mulala kalara. Mwana wanje mulala aye. Mwana wanje mulala kalara. Mulala aye. Luya mwana wanje mulala shibera ngwi mumatsi aye.
Changamoto ni mingi, haswa sisi ambao tunacheza tayari tumetengwa. Haswa ukienda upande wa makanisa, wakikupata unacheza isikuti hawatakualau kule kanisani, maana sasa we ni wa dunia, we si wa kanisa. Inakuwa ni changamoto. La pili, utapata sana sana zile music ambazo zimekuja saa hii, wamekopi ile tune ya isikuti imewekwa katika piano. So unapata badala ya kuita isikuti, utapata ile piano ndio inachezwa mahali pale. Unaona?
As drums remain the heartbeat of the African society, bearing the entire weight of heritage, the art of drum making and skills are dying slowly as flames of civilization takes over.
Onzikamanga manye nobulamu shina uwambishira khuli mwana wo. Onzikamanga manye nobulamu shina uwambishira khuli mwana wo. Onzikamanga manye nobumenyo shina uwambishira indi khuli mwana wo. Nimbenza mulimenya ondi mwana wowo tata wanje ndi mwana wo. Onzikamanga manye ni maisha shina uwambishira khuli.
African culture is eroding on a fast pace, and groups like Isikuti Dance are standing out to protect this culture by all that it takes. For Culture Quest, I'm Levis Msumba.